In short wananiita Heart, mtetezi wa wanyonge. Hii nataka niongee na naongea, imetendeka pale Kakamega. Kuna huyu mbunge anajiita Peter Nabulindo ambaye anatoka Matungu constituency. Huyu mbunge ambaye anaitwa Peter Nabulindo amepatikana na mtoto wa shule akilala na akifanya ngono na yeye. Mimi nataka niulize kama huyu Peter Nabulindo anasema ati yeye anachukua watoto wa watu akiwasomesha, baada ya kusomesha watoto anajilipa kwa kulala na hao kingono. Mimi ninakuuliza Peter Nabulindo, ambayo unatoka Matungu constituency, Kakamega County, wewe Peter Nabulindo, wewe tunataka saa hii Peter Nabulindo afanywe uchunguzi na mzazi mwenye huyu mtoto ajitokeze, na tunataka huyu mtoto apate haki yake.
Hii ni ya 100, hii ni ya wengine.
Tunataka apate haki yake.
Wewe umepata 200.
Na mimi nataka niseme Governor Fernandes Barasa, nataka huyu Peter Nabulindo ashikwe na apelekwe na afunguliwe mashtaka. Haitakuwa ati huyu ni MP lakini anachukua mtoto wa kikike anaenda kulala naye kama bibi yake. Shens Peter Nabulindo, wewe ni ng'ombe sana. Wewe ni mtu ambaye tunakushangaa, eh? Unajiita MP, wewe ndo mwenye tulikuwa tunakuona ukilima huku Fernandes Barasa, kumbe wewe ndo ule chui anaingia anaanza kukula kondoo. Umeenda kuanza kukula kondoo, na wewe ndo ulikuwa unasema ati unasomesha hizi kondoo, kumbe unazisomesha alafu unakuja unajilipa kwa kulala nazo. Wacha tukwambie bwana, tutakatakata hiyo makende yako bwana, tutaikatakata, eh? Wewe Peter Nabulindo, tutakukatakata makende. Sisi tunakuambia hivyo. Hiyo ni tabia mbaya sana, ni tabia mbaya sana, na hii nataka viongozi wengine, hii tabia kama hii yenye imefanywa na Peter Nabulindo, tukiona kiongozi mwingine tutakuja kuwakatakata hizo makende, kama vile Wajackoyah alisema tutakatakata makende tukauze. Hiyo kitu sisi hatujafurahia sana, hatujafurahia. Mimi nakwambia wewe kiongozi Peter Nabulindo ambao unatoka Matungu constituency, Kakamega County, tunajua hata Okanga ako huko na tunajua vizuri sana, na hiyo ni constituency ya Okanga. Tunakuambia hiyo ni aibu kubwa sana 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 sana, imetuudhi na imetuuma, hatuwezi furahia. Hati hii imekuwa ni picha mbaya kwanza kwa taifa la Kenya na hata kwa viongozi kama wabunge wenye wanachukua ati wanasaidia watoto wa watu, kumbe badala ya kusaidia ni kwenda kuwatumia, kulala na hao. Hiyo kitu inakasirisha sana. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Peter Nabulindo kutoka Matungu constituency, Kakamega County, wewe ni malaya. Wacha umalaya wa kulala na watoto wa watu. Wacha kukula kondoo. Kama umejitolea kama msaidizi kwa watoto wenye wazazi wao hawajiwezi, wacha kwenda kulala na watoto. Hiyo ni tabia mbaya sana. Hiyo ni tabia ingine, hata haufai kusimama tena hapo Matungu, na hata haufai kupigiwa kura. Na mimi nasema wana Matungu, Matungu constituency, Kakamega County, huyu mtu amekuwa ni fisi mwenye anaingia anakula kondoo zingine. Huyu ni fisi. Huyu hastahili kukuwa mbunge tena, hastahili kukuwa kiongozi kwa njia yoyote. Ameingia kwa mzinga, ameenda amekula kondoo. Peter Nabulindo, wewe ni mtu, yani sijui ndakuita aje. Na mimi nasema hivi, wazazi wa kutoka hapo Matungu constituency, huyu mtu si mtu wa kuaminika. Huyu si mtu wa kusema mnaweza chukua watoto wenyu ati mumwache na hao. Mumwache, atakula yote. Atakula yote. Kama ndo huyu ameshaanza kukula, eh?
Tena mchunguze tu, mtapata amekula mwingine. Wewe Peter Nabulindo, wewe tutakukatakata hizo makende zako wewe.